Yeah, bwana, shughuli imekuwa shughuli kweli, na unaambiwa shughuli ni watu na watu ndio hawa ambao wanazidi kujitokeza katika mwaliko huu wa tarehe 25 ya mwezi wa 5 pale Mlimani City, Dar es Salaam, katika uzinduzi wa albamu ya 5 na ya mwisho ya mtu mzima Konde Boy Harmonize. Sio bwana, mgeni rasmi katika siku hiyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa sana kabisa, mama kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha waliokuwa wengi, naye atakuwepo pale na ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo ya Harmonize. Na mama bwana, kwa upendo aliokuwa nao kwa watoto wake na jamii yake ya Tanzania, ameonyesha nia ya dhati na kukubali huo mwaliko, na yeye ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi hapo kesho Mlimani City. Kwa hivyo moja kati ya kitu kikubwa sana na kuonesha ni jinsi gani rais wetu anagusa katika kila nyanja na kila sehemu kwa kuweza kusapoti vijana wake, na kama ambavyo tumekuwa tukiona amekuwa akifanya vizuri sana na kusapoti na kujitoa kwa asilimia 100 kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Na katika sekta ya muziki chini ya mtu mzima Tembo mwenyewe Harmonize, mama naye ameonyesha kwamba kwenda kumshika mkono mtoto wake Konde Boy Harmonize. Kwa familia yote ya Konde Gang, wadau wote wa muziki, kesho jicho na sikio liko pale Mlimani City, au sio bwana? Wakiona ni kwa jinsi gani mama naye ataweza kuhudhuria hapo, itakuwa ni tukio la kihistoria kabisa, rais wa nchi kuhudhuria katika tukio kama hili. Lakini pia litakuwa tukio la kihistoria katika muziki wa Harmonize na uzinduzi wa album tangia kuwepo kwa kuzinduliwa kwa hizi album miaka yote yote ninavyokuambia, hajawahi kufika rais wa nchi, labda awe rais mstaafu au na nini na nini, lakini rais wa nchi aliyekuwa madarakani wakati huo, nafikiri haijawahi kutokea. Kwa hivyo itakuwa ni tukio la kihistoria kwa Harmonize, na ndio maana hata nahisi na yeye amesema kwamba hii ndio ambayo itakuwa albamu yake ya mwisho, kwa sababu tayari atakuwa amefikisha album 5 katika career yake ya muziki. Kwa hivyo ataendelea kufanya muziki, lakini kwa kupitia album hiyo ndio ambayo itakuwa albamu yake ya mwisho. Kwa hiyo utakuwa ni usiku wa kihistoria. Usikose kuwa karibu na channel yako pendwa ya Perfect Bongo TV kwa ajili ya kuendelea kukuletea matukio mbalimbali, yale yote ambayo yatakuwa yanajili hapo, interviews, live shows zote, kila kitu kitakachokuwa kinaendelea hapo tutakuwa tunakuletea hapa. Cha muhimu ni kuendelea kuwa karibu na channel yako kuanzia sasa, kwa sababu matukio yanaanzia leo. Kwa kuanzia leo utaendelea kupata updates mbalimbali, habari na taarifa za matukio mbalimbali. Kwa hivyo unatakiwa kukaa karibu hapo, kuendelea kusubscribe, kuendelea kuenjoy habari na matukio mengi ambayo yanatokea hapa na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi, like, comment, share na utakuwa umetisha zaidi.